Je, yeah, mlishawahi kusikia juu ya magenge yaliyo hatari zaidi kuwahi kutokea katika dunia? Magenge ambayo yanasadikika kuwa yameshashinda katika serikali yao, magenge ambayo yalikuwa yanapatikana katika nchi zenye uwezo ulio mkubwa zaidi katika dunia, magenge ambayo yanajumuisha zaidi ya watu walio wengi zaidi katika magenge hayo, katika magenge ambayo yanahesabika kuwa na hatari zaidi, basi inatajwa ni katika genge ambalo la Mara Salvatrucha MS-13. Hili ni genge linalopatikana katika sehemu moja ya California. Waanzilishi wake ni wakimbizi kutoka nchi ya Salvadoria. Kina wanachama tu zaidi ambao waliokuwa 700 ambao wako tayari kufanya jambo lolote kutokea sehemu yoyote, yani wanaweza wakafanya uhalifu na kuteketeza watu na kuwamiminia risasi bila ya huruma yoyote, na endapo wakipewa dili na watu ambao waliowapa dili hiyo, ama ya kuua ama ya kwenda kufanya masuala ya uhalifu na kuiba sehemu hiyo, basi hawaoni tabu kumimina risasi. Simulizi nyingi zinaelezea kama genge hili ni katika magenge yaliyo hatari zaidi katika mfumo ambao wa kidunia. Kwa nini magenge haya yawe yanaonekana yameshinda na kutangaziwa zaidi katika sehemu mbalimbali kwamba magenge ya haya yameshinda? Pia kwa nini Septemba 11, 2001, kwa nini itajwe kwamba ni katika shambulio kubwa lililowahi kutokea la kigaidi duniani, shambulio ambalo lilimwambatanisha Osama bin Laden na Islamic State? Ndio waliofanya shambulio hili ambao waliofahamika kwa jina ni Al-Qaeda. Hawa inatajwa ndio waliosuka mpango mzima wa kuizofisha sehemu ile ambayo ya New York. Pia inatajwa walilipiga shirika kuu la habari na pia shirika ambalo la biashara duniani, yani Twin Tower. Hii ilizuka jambo hilo pia kuonekana ni jambo lililokuwa la hatari zaidi, lakini pia katika mwanahabari mkuu ambaye anayofahamika duniani kama ni katika wanahabari ambao wanaotoa habari wenye kuchimba zaidi katika michimbo iliyokuwa na nguvu zaidi, na habari zao wanapotoa tu basi huonekana ni zenye mashiko yaliyo makubwa. Mwanahabari yenyewe alifahamika kwa jina ni Jim Moyes. Huyu alisemea kwamba katika kitabu ambacho ya kurasa ya The Guardian, gazeti kuu ambalo la Uingereza, ilisema ya kwamba shambulio la Septemba 11, 2001 ile ilikuwa si mshiriki Osama bin Laden, bali ilikuwa ni serikali yenyewe ya awamu ile ambayo ya rais mstaafu ambaye George W. Bush. Walikuwa ni katika mfumo ambao wakutaka kujihalalishia nchi ambazo za kuzipiga na pia kurithi urithi uliokuwemo mule, kwa maana tu hesabu zilizopigwa, kwa maana hasara iliyoingia pale, yani katika sehemu ya Twin Tower na pia jumba la Pentagon, hasara yake ni ndogo juu ya hasara ambayo watazitia nchi zile na kurithi mali waliokuwa nazo, basi faida yake huwa ni kubwa zaidi. Ndio maana wakaamua kufanya shambulio lile wenyewe. Na kwa nini Osama bin Laden alipohojiwa mara ya kwanza alikataa juu ya ushiriki wa shambulio lile la ugaidi? Alafu tu ikatoka video clip moja katika CNN na pia katika shirika kuu la habari ambalo lipo dunia nzima. Hili ni katika mashirika yanayotajwa zaidi kuwahi kutokea. Pia walitoa habari hiyo, yani walitoa habari juu ya kibonzo kinachoelezea klipu ambayo aliyotoa Osama bin Laden. Shirika kuu hilo la habari ambalo linapatikana dunia nzima pia walitoa ushirikiano juu ya kuzisambaza habari juu ambayo ya hii ushambulio mkubwa uliowahi kutokea Septemba 11. Inatajwa Ni katika shambulio ambalo lililo la hatari. Ndiyo, shambulio hilo lililo la hatari lililopromotiwa na shirika kuu la habari duniani, yani Al Jazeera. Hili ni shirika ambalo lililotoa habari hizo kama mvua kila anytime, endapo ukifungua tu basi lazima ukutane na kibonzo cha Osama bin Laden. Kwa kipindi kile ilikuwa ndiyo hatari zaidi jasusi anaotajwa katika dunia. Pia aliwekewa wanted katika nchi zote za duniani. Endapo tu mtu yoyote, ikiwa mwanajeshi ama askari ama raia wa kawaida tu, endapo akimpata Osama bin Laden basi atapewa donge nono, tena atakabidhiwa mbele ya George W. Bush, yani yule rais wa United States of America ambaye alistaafu, na kumkabidhi kijiti huyu Obama Michael. Mfumo ambao uliokuwa hatari zaidi. Basi na Obama pia aliingia katika mfumo ambao kumtafuta Osama bin Laden, na pia ilitoka video clip ambayo inazungumzia kwamba Osama bin Laden amekamatwa, lakini watu mbalimbali ambao wachambuzi walikuwa wanazungumzia juu ya mfumo huu wanasema yule hakuwa Osama mwenyewe, bali Osama alifariki huko zamani. Sasa kwa nini itajwe magenge mbalimbali yameshinda, bali huyu Osama bin Laden wamtafute na mtafute ule mkubwa, na magenge hayo nayo pia yanasababisha mauaji ya watu yaliyo makubwa. Ukipiga hesabu zaidi ya watu waliokufa katika genge ama mauaji mbalimbali ya kihalifu, basi ukipiga hesabu na watu ambao waliokufa Septemba 11 mpaka hivi sasa, basi watu waliokufa kimagenge ni wengi zaidi kuliko watu waliokufa Septemba 11. Kwa nini ionekane Septemba 11 ndio tokeo lililo kubwa, na pia watu wanaokufa kimagenge waonekane ni kawaida, na serikali kutangazia magenge hayo yameshinda? Yeah, kuna mkono ambao wakiza ama ni vificho tu vilivyokuwa havina ubainisho mbalimbali. Hii ni In the Page of History. Magenge ambayo yanasema yameshinda, lakini ukifuata nyuma ya pazia, basi utakuta magenge hayo yana mkono wa serikali. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini magenge hayo yakuwemo katika nchi zao alafu watangazie yameshinda, wakati lile tokeo lililotokea kipindi cha Septemba 11 lionekane ndio shambulio kubwa kuliko watu wanaopoteza maisha kipindi kila wakati na kila sehemu. Magenge ambayo yanatajwa ni Cosa Nostra. Cosa Nostra ni neno ambalo la Kitaliano lililoambatanika na neno la Kilatini ambalo limewafumba mafumbo wajeshi wa Kiamerika ama askari wa Kiamerika. Hili limetajwa ni kama fumbo ili wakiendapo wakitaka kufanya mambo yao, basi askari wale wasifahamu kitu chochote. Hili ni neno lenye maana ya kwamba ni jambo letu ama kijambo chetu. Kundi hili linapatikana katika jiji la New York, hasa kwenye mitaa ya kimaskini ambao wamejitambua kwa jina MENSFO Nero, lakini jamii ya watu wa New York wao waliwapachika jina wanawaita mafioso. Hawa ni genge lililo hatari zaidi, wana uuzaji ambao wa bunduki kiholela na pia wanauza biashara ya wanadamu. Inatajwa ni biashara ambayo iliyokuwa ni hatari endapo tu basi wakitaka kufanya jambo lao la kuuza, jambo hilo la kumuuza mwanadamu, basi wao hupewa tenda na mabosi wale wakubwa katika magenge mbalimbali, basi hupewa oda endapo wakimpata msichana wa kike ambaye alikuwa ana umri wa miaka 15 ama mwenye umri wa miaka 20, basi wampeleke, watapewa donge nono lililo kubwa, ama saa nyingine hupewa kabisa ili wakatekeleze tukio lile kwa confidence iliyo kubwa zaidi. Hala linatajwa ni genge lililo hatari. Sinaloa Cartel. Natumaini watu wengi mliwahi kusikia kundi hili.
Mwanzilishi wake ni mzungu la unga Guzman Loera, au aliyefahamika kwa jina watu waliompachika huko anapoishi, yani El Chapo. Huyu ambaye anaishi katika jiji la Sinaloa huko Mexico. Wanahusika na utengenezaji wa madawa ya kulevya na uuzaji wa bunduki kiholela. Huyu anajihusisha na magenge yaliyo hatari zaidi duniani kuwahi kutokea. Pia ana makao makuu yake nchini Marekani na pia husupply madawa ya kulevya dunia nzima. Bloods Crips. Hili ni kundi ambalo ni Blood Crips. Yaliungana makundi haya mwaka 1972, ambayo wanachama wake ni watu walio black, yani watu weusi. Watu hawa wamejitenga hivyo kwa makusudi iliyo kubwa, kwa kuamini eti wazungu ni masnichi tu, yani hawataki kukaa na mtu mzungu, yani wanaamini mzungu ni mtu wa hovyo aliyekuwa hana maarifa na wala uweledi wowote. Basi wakikukuta unazungumza na mzungu na ikiwa wewe tayari ushajiunga na kundi la Crips, basi wanakutandikeni risasi na wanakumalizeni hapo bila ya huruma yoyote. Kikundi hichi kinapatikana katika sehemu moja ambayo ya Los Angeles, California. Blood ni katika genge lililo hatari zaidi kuliko Crips, ambapo wanachama wake wanavaa vitambaa vilivyo vyekundu. The member of the Blood inatajwa hawa ni watu hatari zaidi, ambapo tu wanajifunga kitambaa chao katika mkono kilicho chekundu kitambaa. Basi pia ukikosa hapo wanajifunga katika kichwa mithili ya design ya kisela, alafu pia wanachomekea suruali, alafu wanashusha mlegezo, au huwa wanavaa mafulana na kushusha mlegezo zaidi, alafu wanakitimweka kile kitambaa kwa nyuma katika mfuko ambao wa suruali. Hii ni kuwakilisha usela na kuwapinga askari kwa jambo lolote. Endapo tu kama wakikutana na askari katika sherehe zao ama katika misimu ambao wanaopita kimagenge, askari akikatiza basi kufukuzwa kwa risasi ama kutandikwa risasi. Hawa inatajwa ni watu ambao waliokuwa hawapendi askari. Street Gang, hawa ni wahasimu wa magenge wa Crip. Utofauti wao makundi tu, yani walitofatiana kimakundi kwa sababu ya kupigana machanga ya macho, machanga macho ambayo mwaka 1978 makundi haya ya Street Gang na Blood Crip basi walipiga changa katika benki moja ambayo ilikuwepo pale California, yani the People Bank of People of California. Walitaja kwamba waliingia watu waliovaa soksi katika uso zao, hawakuwatambua ni nani, na wakachukua pesa nyingi na kutoroka nazo zaidi ya dola milioni 45. Waliingia nazo mitini watu hao na kutofanikiwa kuwapata. Pia uchunguzi wao ulikuwa ni mgumu kwa sababu ni watu ambao walikuwa na silaha nzito zaidi. Walijibishana mara kadhaa na askari waliokuwa wakilinda sehemu hiyo, lakini bila ya mafanikio yoyote. Askari wale wakaamua kuacha waende watu wale, kwa sababu pia mawasiliano yalikuwa ni magumu kuwasiliana na ma FBI waliokuwa katika eneo lile la California. Basi walichenjiana na kupigana changa la macho watu hao ambao wa Street Gang na Blood Crips. Hii ilipelekea uhasimu wao kuwa mkubwa zaidi mpaka walipokuja kupatana mwaka 2009. Sasa hivi inatajwa ni katika watu ambao waliokuwa wana genge lililokubwa zaidi na wanahusika kati ya mauaji ya wanasheria, yani mwanasheria ama mwandishi wa habari. Endapo tu akianza kuwadodosa, sio kuwazungumzia kwa uyakinifu katika magazeti na kutoa makala mbalimbali, bali ukiwadodosa kwa hivi ama vile, basi wewe uhai wako unakuwa upo hatarini, ama watakuchukua wakufunge katika chuma kilicho kizito, alafu wakakutose baharini, ama kukusubiri unatoka mahala fulani, pia wanakuchukua wanakuja kukutandika risasi na kukumaliza na kukuacha hapo umelala chini. 26 to life. Hili ni katika magenge yaliyo hatari yanayopatikana nchini Johannesburg huko South Africa.
Inatajwa ni katika genge ambalo lililo hatari. Pia walihusishwa na kumpiga changa la macho mwanamuziki aliyefahamika kwa jina la Kidube. Walimtandika risasi na wanahusishwa kuiba magari yaliyo kifahari. Walimtandika risasi Lucky Dube na kulichukua gari lake na kutokomea pasikojulikana. Watu wengi walilani kitendo hicho, lakini haikuwa ushahidi ulio rahisi kwamba ni 25 to life waliomtandika risasi Lucky Dube na kulichukua gari lake na kumtia ndimu ama kumpiga changa la macho, yani kumuibia. Ama magenge mawili yalitajwa, 26 to life ama 28 to life, ndio waliohusika kumpiga changa la macho Lucky Dube. Lakini hawa wanahusika na uhalifu ulio mkubwa na pia katika uibaji wa watoto wadogo. Pia huenda kuwapeleka kwa mabosi makubwa huko, basi wanakwenda kuwapeleka na kulelewa, na endapo wakiwa wakubwa tu, basi huwauzisha madawa ya kulevya na wengine huwazalimisha vitendo vya kingono. Hii ndiyo tabia yao ya 26 to life. Lakini pia utakuta vijana wameandika gari 26 to life. Je, ni kwa kujua ama pasipojua, au ni wigo tu kwa kutotambua ile namba inawakilisha nini? Ile ni namba inawakilisha hatari na namba ambayo inawakilisha ugomvi. 26 to life. United Bamboo. Hili ni kundi lililopatikana katika sehemu moja ya Thailand. Wanahusika zaidi na uuzaji wa cocaine iliyopyua na pia wanauza bunduki kiholela. Pia wanajihusisha na kuuza bangi na pia wanajihusisha kuuza madawa mbalimbali ambayo hatarishi zaidi kwa mwanadamu endapo wakipata muda na nafasi ya kuuza. Hawa wanasubutu katika sehemu mbalimbali kuingia na kufanya uhalifu ule mkubwa, na pia wana hatari zaidi endapo wakigundua sehemu hiyo ina pesa iliyo nyingi, basi huingia huko na kuwatandika watu wote risasi, hata wawe watu 100 ama 200. Wao hutandika risasi ili wapate pesa ile kwenda kuivuruga, na hawana jambo lililokuwa kubwa wanaolifanya ila ni kwenda kuchezea kama vile makamari katika makasino yaliyo makubwa, na pia kurusha pesa pale, kama mnavyoona katika movie fulani hivi, wanawake hucheza katika pipe. Hiyo ndio starehe yao na kwenda kurusha pesa. Basi pesa nyingine huvutia unga na kwenda kutanua katika maboti, kwenda baharini beach, kwenda kuenjoy. Pesa zao zinaishia huko, alafu zikisha tu wanaenda tena kuzisaka. Hao ndio United Bamboo. Third, hili ni kundi linalopatikana katika sehemu moja ya Hong Kong, lakini kundi lao linapatikana duniani kote kwa kusambaza unga uliopyua, na pia wanasifika kwa kueneza mihadarati mithili ya bangi. Pia huuza hashi. Watu hawa ni wanatajwa ni katika watu walio hatari zaidi. Third ni katika genge linaongozwa na watu wenye pesa nyingi huko Hong Kong, ambapo tu basi askari ukiwatajia genge hili basi hukuachia vumbi, yani hukimbia. Kwa mujibu wa mchambuzi ambaye alikuwa akiishi huko Hong Kong, Ching Kong, huyu ni profesa ambaye alikuwa anaelezea juu ya mfumo, ni assist professor, pia ni police officer ambaye anoka sehemu hizo za Hong Kong. Shughuli zake ni za kipelelezi. Anasema ya kwamba genge hilo ni hatari zaidi, basi tu ukikutana nalo wanakuchomolea risasi hata kama hujawaambia chochote, na wakikugundua wewe ni askari, basi hukutolea maneno yaliyo mabovu, yani maneno makali ya kukukashifu ili uhamaki, na endapo tu ukitaka kuingia maungoni, basi wanakutandika risasi. King Jong huyu ni katika assistant professor, pia ni katika police officer ambaye anaelezea juu ya mfumo mzima uliokuwa hatari zaidi juu ya genge hili la Third. Hawa ni watu walio hatari zaidi, anataja polisi huyu officer ambaye anasema watu hawa wanakwenda katika maduka ya wafanyabiashara, wakifika hapo basi hutoa pesa feki na wao hutaka pesa zile za halali, na endapo muuza duka akikataa, basi humtandika risasi na pesa zile huzichukua, alafu wanachukua juu ya vito alikuwa navyo muuza duka yule, alafu hutokomea huko pasipojulikana.
Pia ni inatajwa ni katika genge lililo hatari kwa mujibu wa profesa huyu Han King Jong. Pia katika genge lililotajwa kuwa lina hatari zaidi, Aryan Brotherhood. Hili ni genge lililo hatari zaidi lililopatikana katika nchi ya Amerika, karibu na ambayo sehemu ya Los Angeles. Magereza mengi huwa wamo wananchi wao ambao wamewasajili katika mfumo wa kijambazi. Basi gereza lao kuu waliokuwa wakuu wao wakubwa basi ni humo Guantanamo. Inatajwa hawa ni wasambazaji unga walio wakubwa duniani katika sehemu hizo ambazo za Manhattan, California na pia New York. Marafiki wao wakubwa wapo katika sehemu moja iliyofahamika kwa jina Chicago Bulls. Huko kuna makao yao makubwa ambayo ya kusupply cocaine. Hawa inatajwa ni watu ambao hatari. Pia endapo ukiwakasirisha, basi inatajwa akichomoa bastola harudishi mkono, yani lazima akutandike japo ya mguu ama ya mkono. Hizo ni katika sheria ambazo zimewekwa na sheria za kihuni zilizotajwa katika vipengele mbalimbali. Basi gangbang yoyote ambaye akivuta mkono basi huwa harudishi, yani mkono wake harudishi, hukutandika hapo hapo risasi, na endapo akirudisha basi itakuwa amekiuka sheria za kihuni. Hilo ni genge lililo hatari, inazungumziwa katika sehemu mbalimbali na pia wanahusishwa katika sehemu ambayo ya uhuni wa kibaguzi, yani wakigundua wewe umeingia katika jela yao, basi kesi zako endapo umeiba kuku, yani kesi za kipuuzi, ama umemkwapua mtu simu, ama umekwapua mkufu ambao wa dhahabu, basi wanakunyonga, kwa maana wao wanaona umewaazirisha kuliko kukubwa. Wao wanapenda kesi zilizo kubwa zaidi, yani labda umeingia supermarket na ukamimina risasi, au umeingia sehemu ambayo ilikuwa ina pesa nyingi na ukazimimina risasi ukafanikiwa kuwaua watu 50 au 60, au umekwenda kuiteka ndege na pia ukaipindua, ama ukaiba pesa nyingi na watu wakawa hawajakukamata kwa muda wa miezi. Yani wao wanataka kesi iliyo kubwa zaidi ili wapate sifa na kukaa na wewe uwape stori zilizokuwa mwanana. Watu hawa ni watu hatari zaidi, inatajwa kwa uuzaji wa bunduki na pia wana kashfa zilizokubwa. Basi tu endapo wakitoka jela ama wakipewa dili la kumtafuta mwanamwari, yani mwanamke mwenye age ya miaka 15 ama miaka 20, basi humchukua mwanamke huyo na kumpeleka katika madanguro, na huko ikifikwa watamtishia bunduki, yani watamsisia misili kama wanataka kumtandika risasi mwanamke yule. Kwa mujibu wa wanawake, basi wataogopa, ataambiwa asaule nguo zote na kumfanya wanavyotaka. Sheria yao wakimaliza, basi hummiminia risasi au humfunga katika mafuko maplastiki yaliyo makubwa, alafu tu wanamfunga na chuma kilicho kizito, wanaenda kumtosa baharini. Hiyo ni kuondoa ushahidi huu ama mwingine. Au wanakuchukua nenda kukuweka katika majangwa yale makubwa huko desert. Wakifika huko wanakufunga na chuma kilicho kizito na minyororo iliyokuwa migumu huko hukati, utapelekea kufa kwa kiu ama njaa. Yatakuja madegetai na kudonyoa, yani watakutomoa madegetai mpaka watakumaliza. Hiyo ndio itakuwa ni mwisho ambayo ya maisha yako. Kwa nini itajwe magenge haya ambayo pia na yao yanamaliza maisha ya watu, yao yameshinda, alafu tu itajwe kikundi cha Al-Qaeda ambacho kilichokuwa kinamilikiwa na watu zaidi ya 6 au 7 kionekane ndio kilioshinda. Hichi ni kitendawili zaidi. Yeah, ndio uchambuzi ule ambaye aliotuchambulia huyu mwandishi wa habari ambaye wa dunia, yani Jim Morris, ambaye alivyozungumza ya kwamba kwa maana shambulio lile la Septemba 11, 2001 haikuwa ni katika shambulio lililoandaliwa na kikundi cha Islamic State, yani Al-Qaeda, kwa maana ilikuwa ni katika shambulio lililopangwa na serikali ya United States of America ili kutaka kujihalalishia juu ya nchi ama Chini ya nchi ambazo zile zilionekana tishio zaidi katika mamlaka yao, yaani nchi zile zilikuwa karibu na kufikia zaidi ya uchumi ambao walikuwa wakikusanya fedha, nchi ambazo zenye kumiliki mafuta na goldi zilizo nyingi. Je, hii ndio imepelekea hivyo ama ni conspiracy attack of September 11, 2001? Je, ni njama ambazo zilizopangwa siku ile ya September 11 ama ni Osama bin Laden alilipiza kisasi? Je, ni kipi ambacho wewe mtazamo wako? Hii ni In the Page of History. Asanteni sana.